Bana, mchezo umemalizika dhidi ya Dodoma Jiji na mmeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Mchezo unauzungumziaje leo?
Mchezo ulikuwa mzuri japokuwa ndani yake kulikuwa na ugumu hapa na pale, kwamba Dodoma Jiji kama unavyojua walikuja wamekamia game wakiamini kwamba wanaweza wakapata sare au ushindi wa kuifunga Simba, lakini ni swala ambalo haliwezekani. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepambana, japokuwa kipindi cha kwanza mpira ulikuwa 50-50, lakini afu ya pili kocha amefanya sabu zenye maana, tumepata ushindi wa goli 2. Sio ushindi mbaya, ni ushindi mzuri ambao umetusogeza kuelekea kileleni katika harakati za kugombea ubingwa. Kwa hiyo mimi kama shabiki napenda kusema kwamba tunashukuru kwa ushindi tuliopata. Maana Dodoma Jiji ni timu ambayo inajifanya kwamba inaweza kutukamia, kwamba tuenda kwao kule kwa ushindi kwa ahadi za hapa na pale wakafanya wametukamia, lakini sijui leo kama waliahidiwa nini na viongozi wao, lakini sisi tulikuja kufuata pointi tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, pointi tatu tumezipata kwa nguvu zote, kwa jasho na damu.
Kwa nini unasema, kwa nini hujui wameahidiwa nini? Maanake wametumia nguvu zaidi ama?
Tuliona game ya kwanza baada ya kupata sare na mlezi wao wa timu ya Dodoma Jiji Anthony Mavunde ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili wa Yanga alionyesha moyo kwa support vijana kwa jinsi gani kupata sare na Simba. Kwa hiyo sijajua leo ujue wao uwanjani waliahidiwa nini endapo watapata sare au kuifunga Simba. Lakini sisi hatuangalii hilo. Sisi tunaangalia ubora wa kikosi chetu, tunakuja katika game kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu. Kwa hiyo tumepambana, wachezaji wameonyesha nia ya kuhitaji pointi tatu na tumezipata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaangalia game ijayo. Tunaamini kabisa kwamba ubingwa ni wetu. Yaani kila mwana Simba asibabaike na huu utofauti wa pointi kati ya sisi na aliyekuwa kileleni. Aamini kwamba ligi ni bado, ligi bado mbichi, na mwisho wa ligi Simba ni bingwa, hakuna wa kutuzuia. Yes.